Maandalizi ya Wiki ya Utalii ya Kenya mwaka huu na Siku ya Utalii Duniani ya Umoja wa Mataifa katika kaunti ya Mombasa yameanza. Tamasha hili ni tukio la kwanza la siku 4 la michezo na burudani la baharini, maonyesho ya kitamaduni, mashindano ya gofu na tuktuk, limepangwa kuanzia Septemba 26 hadi 29 mwaka 2024. Limewekwa kusherehekea sio tu kuvutia kwa bahari, lakini pia historia ya kina ya bahari, mji wa kuvutia Mombasa na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tukio hilo linaandamana na kauli mbiu ya tukio ya Umoja wa Mataifa la Siku ya Utalii Duniani litakalofanyika nchini Georgia, likiangazia nafasi ya utalii kama wakala wa amani, kugeuza utalii kwa nguvu na utatuzi wa migogoro na maelewano duniani kwa kukumbatia mabadilishano ya utamaduni, utalii endelevu na mazungumzo. Serikali ya kaunti ya Kisumu ilishinda ombi la kuandaa Wiki ya Utalii ya Kenya mwaka huu na Siku ya Utalii Duniani ya Umoja wa Mataifa. Akizungumza wakati wa kukagua eneo la Mama Ngina Waterfront ambapo sherehe hizo zitafanyika, kaunti ya Mombasa CEC Utamaduni na Biashara ya Utalii, Mohamed Osman alisema hafla hiyo inalenga kukuza utalii katika kaunti hiyo. Alibainisha kuwa maadhimisho hayo yanalenga kusherehekea historia na urithi na pia kujadili njia zaidi za jinsi bahari inaweza kuguswa na kuleta mapato zaidi. Aidha, alibainisha kuwa serikali ya kaunti kupitia kwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir inatetea sera ya anga ya wazi ili kusaidia kuimarisha utalii katika ufuo huo.
Tunataka kuleta uwasishano, watu wakuwe pamoja. Vipi tourism ina affect culture, vipi tourism ina affect siasa zetu? Ndio sababu kubwa ambayo inashirikiwa dunia mzima. Na kama Mombasa County, kama department ya tourism, tumeonea kwamba hii mambo ya tourism kuregesha Mombasa katika enzi zake za zamani, tumeform what the first in Kenya Mombasa Tourism Council ikiongozwa na chairman wetu na members hapa, ya kuhakikisha hii dau la tourism ni washikadau wenyewe wanalisukuma. Kama county sisi ni kuhakikisha kwamba there is a conducive environment ya kwamba turegeshe Mombasa ile hadhi yake ambayo ilikuwa zamani. Na sherehe ya hii mwaka ambayo tutaianzia kuanzia Alhamisi, tutaianzia na Jomo Kenyatta Airport. Wakumbuka kwamba asilimia 8% ya tourists ambao wanakuja ndio wana land hapa Jomo Kenyatta. 65% wana land Jomo Kenyatta. And that is why ukiangalia gavana wetu nini kwanza kubwa ambao amepigania ni kwamba open sky. Amepigania open sky because mandege nyingi sana haziland hapa Kenya. And that is why out of 1.93 1.9 million tourists to receive 2023, only 8% ndo waliweza kufika Mombasa. Ndio sababu tumesema sasa hivi tutashika washikadau, tutashika stakeholders kuhakikisha kwamba tumeregesha Mombasa katika hadhi.
Mwenyekiti wa Baraza la Utalii la Mombasa, Daktari Sam Ikwaye, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa chama cha wahudumu wa hoteli na wahudumu wa chakula cha Kenya, alisema maandalizi ya hafla ya siku 4 ni ya kiwango cha juu kupitia maduka ya vyakula na maonyesho ya kitamaduni katika eneo la mji la Mama Ngina. Mwenyekiti pia alisema baraza litazindua kalenda ya matukio kama njia ya kuitengeneza Mombasa kama kivutio cha utalii, kukuza uchumi na pia upanuzi wa bidhaa za kiutalii.
Tumeweza kuweka mikakati ya kuweza kuadhimisha siku hii ya utalii duniani, na tuna mambo mengi ambayo yameweza kupangwa ikiwemo sherehe ya mankuli na chakula za kitamaduni ambayo itafanyika hapa Mama Ngina Waterfront. Lakini la muhimu sana ni shughuli na product mpya ambayo tunaianzisha Mombasa mwaka huu ambayo ni Tuktuk Rally ama mashindano ya tuktuk. Kwa nini tumefikiria kuleta shindano hili ama zoezi hili hapa Mombasa? Ni kwamba kama Mombasa Tourism Council, likiwa shirika ambalo limeweza kuanzishwa mwaka huu kuweza kuleta wadau katika sekta ya utalii kuweza kufanya kazi pamoja na serikali gatuzi ya Mombasa, ni kwamba tunajaribu kuangalia ni vipi tunaweza kuleta tena hadhi na sherehe na masuala ambayo yalikuwa kivutio kikubwa. Ikumbuke kwamba Mombasa imekuwa kivutio cha utalii kwa miaka mingi na muda mrefu, na hasa katika pwani nzima. Na sasa katika siku za hivi karibuni kuna maendeleo mengi ambayo yameweza kufanyika. Kwa mfano kufunguliwa kwa Dongo Kundu na upanuzi wa barabara kuelekea Malindi. Inamaanisha kwamba mji wa Mombasa lazima uweze kufikiria njia zingine ya kuweza kuvutia watalii. Kwa hivyo Tuktuk Rally ni moja ya mikakati ambayo tumeweka na tumeweza kupanga kwamba Kila mwezi kutakuwa na shughuli ambazo tutakuwa tunafanya ambazo zitakuwa zinauzwa kama products.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.